Gumzo sana nchini.
Yeah.
Wewe zungumza kwa nafasi yako, unaionaje nafasi hii ya Tanzania kushiriki kwenye tuzo ambayo unaona kuna wasanii wakubwa pia ambao pia ukiangalia sisi tunaenda huko kiuhalisia kwenye
Ni Yeah. Yeah. Kiuhalisia kwanza ni tunzo nzuri kwa sababu kwanza inatangaza Bongo. Kivipi? Unajua Bongo watu wengi unaona hata mheshimiwa alipokujaga akasemaga masuala ya nani ya corona kawapa watu moyo. Watu wa hivi ni watu wazuri. Nadhani wewe mwenyewe umeona, na mpaka sasa hivi tunaishi vizuri kwa sababu tunzo hii itaenda kutangaza. Itatangaza Bongo wote, alafu Bongo ikaonekana kumbe kuna makonkodi wanajua. Namuomba Mwenyezi Mungu ampe baraka nzuri ili kusudi huko anapoenda akafanya vizuri zaidi. Na mpaka sasa hivi sidhani kama ana mpinzani kwa jinsi ninavyojua huko kuna nchi zingine. Unajua sisi kwa sababu tutembee tembei sana, lakini dogo amefungua mianya. Amefungua mianya. Mwanzo ilikuwa tofauti na nilipokuwa nikizani, lakini nimekuja kumuelewa dakika ya 90.
Mwanzo ulikuwa unafikiria nini wewe?
Anaweza. Mwanzo nikaona mbona anataka kuleta Blazameni?
Yeah.
Lakini mwishoni nikaona huu kichwa yuko msafi, anaweza. Ushanielewa? Popote anapoenda akipata matunzo yanakuja kututangaza na sisi wengine.
Yeah.
Hususan sio sisi kwa sababu sisi majina tunayo, lakini underground MCs watajifunza kutokana na yeye alifanyaje mpaka ametoboa. Kwa hiyo ni kumwombea tu dua apate tunzo vizuri, aje hapa angalau afanye watu wengine nao waishi buda. Kwa sababu hapa vipaji Bongo vipo mzee.
Yeah.
Kama unavyoona vipaji vilivyopo hapa TMK, vipaji vipo.
Mfumo umebadilika sasa hivi, ni kwamba tuzo sasa hivi inabidi watu waombane sana kupitia mitandao ya kijamii, bana naombeni mnipigie kura, au sio?
Yeah.
Na kampeni inakuwa kubwa. Kipindi chako unawania tuzo ya Denmark, ulifahamu mfumo ambao unatakiwa kutumika kukupigia kura hatimaye uweze kuchukua tuzo hiyo?
Yeah. Sasa ipo hivi, mikataba iko tofauti, lugha ziko tofauti. Sasa mimi sikusomea sheria, lakini nimesoma. Sijasomea sheria, sijasoma. Sawa. Na uwezi, nilikuwa chini ya watu. Kwa hiyo nisingeweza kujua nini kinaendelea. Na that's what I'm talking about. Nikakwambia hivi, buda, tatizo management kipindi kile kidogo tu. Yaani mkubwa angejua tungekuwa mapema sana, na sisi tuna redio kama hizi.
Buda, hebu niambie kwanza.
Mzee wa Mikito Nunu.